Al Ahly kumfunga Simba ni stori. Tumeshashuhudia surprise nyingi sana ambazo Simba aliwahi kucheza na timu za kawaida tu na akafungwa na hatimaye hata kuondolewa kwenye mashindano. Mfano mzuri ni UD Songo, mchezo ambao ulichezwa Benjamin Mkapa hapa. Wana Simba wote hawakuamini macho yao. Pengine labda wewe unatamani Simba wafanye nini kuelekea kwenye hii mechi?
Mimi nachotamani wafanye kwa Simba, kwanza mashabiki. Umenikumbusha game ya UD Songo, mashabiki walienda wa kuhesabika. Sehemu ya kwanza, mashabiki wanapaswa kwenda kwa wingi uwanjani kuishangilia timu, kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Na mimi ningekuwa sio mwandishi wa habari hiyo siku ningevaa jezi yangu, ningehakikisha kwamba naenda kushangilia timu, lakini kwa sababu ni mwandishi basi huwa nashangilia nyumbani au nashangilia kimoyomoyo, lakini mashabiki wanapaswa kwenda uwanjani wengi, kwa wingi waujaze uwanja, washabikie timu. Dimba la Matii ambalo wanamiliki Al Ahly Tripoli linaingiza mashabiki 10,500. Wao wana uwezo wa kuujaza uwanja. Simba pale KMC Complex wanapaswa kuujaza uwanja. Watu mashabiki we full house, waishabikie timu kwa moyo. Lakini wachezaji wanapaswa kufahamu uzito wa jezi ya Simba Sports. Nafikiri ni issue ya legends wale wachezaji wa Simba wale legends ambao wako pale kwa muda mrefu, warithishe zile morals kwa wachezaji kwamba jamani, tushaikuwa na moments kama hizi na UD Songo tukazingua mechi kama hiyo, sio, umeelewa? Kwa tunapo au tushaikuwa na moments kama hizi dhidi ya wale makilikili TX, TS wale Jwaneng Galaxy.
Jwaneng Galaxy
Kwa hiyo tunatakiwa tufanye kitu tuhakikishe kwamba timu haipati disappointments. 2012 Champions League finali Allianz Arena pale Chelsea na Bayern Munich. Wakati wanaenda uwanjani, wanapo kwenye tunnel ile la Allianz Arena, list imetoka. Didier Drogba, Frank Lampard walienda mbele ya timu ya Chelsea, yani lineup wakaenda mbele, wakawaambia wachezaji wale wakina Bertrand, Ryan Bertrand, wakina Juan Mata, sio umeelewa? Wale vijana wote ambao ni wapya ndani ya Chelsea ambao hawakuwepo kwenye fainali ya 2008
na Manchester United
Urusi pale Chelsea dhidi ya Manchester United, wakawaambia tushapitia moments kama hizi 2008, a lot of disappointment, sio umeelewa? Leo tunaenda kwenye fainali nyingine, tunatakiwa tukacheze mpira wa miguu. Yoyote ambaye hapa kati yenu amevaa jezi ya Chelsea anajua nini anachopaswa kukifanya uwanjani. Wakati mechi inaendelea dakika ya 15, Ryan Bertrand alikuwa kama anayumba yumba hivi, hajatulia. Umeelewa? Bayern wanakuja wa moto hivi. Nakumbuka ile mechi nilikuwa form 2 mimi. Wa moto Bayern wanakuja.
na Bayern na Arjen Robben, Frank Ribery,
Ina Arjen Robben, Frank Ribery, Bastian Schweinsteiger inayo kwenye hicho kikosi.
Mario Gomez.
Thomas Muller yupo, Super Mario Gomez yupo mle ndani. Timu ambayo ni star sided Bayern Munich. Frank Lampard akamwita Ryan Bertrand akamwambia, Ryan, hapa tuko wapi? Akasema hapa tuko Allianz Arena, tunacheza fainali dhidi ya Bayern Munich. Akaambia hamna, hapa tupo Allianz Arena, hapa tupo kwenye uwanja wa kawaida, tunacheza mechi ya kawaida. Play the game not the occasion, kwamba cheza mpira usicheze tukio, wewe cheza mpira. Huyo ni legend Super Frank Lampard akiwa na usinga wake, ni mjomba mpwa wa Harry Redknapp, kocha wa zamani wa England na Tottenham Hotspur. Kwa hiyo wanapasa Mohamed Hussein pia Shomari wawakumbushe vijana kwamba we are playing the game not the occasion. Ni mechi ngumu sana, tricky sana, mechi ambayo timu inapewa nafasi wanapaswa kuonesha. Kwa hiyo kwangu mimi motivation kwa wachezaji, mashabiki wajitokeze kwa wingi, alafu live your all ndani ya dakika 90 timu inapata matokeo, inaenda hatua inayofuata.
Sawa, kabla ya kuiongelea Yanga kidogo, hebu tuambie, inaweza ikawa ni mtihani mgumu pia kwa kocha kwa sababu ni mechi ambazo knockout, kwa maana kwamba ukipigwa unatoka.
Hizo zinaitwa objective games. Ni game za malengo sana, game za akili sana. Kwa hiyo approach ya mchezo huu ni tofauti na approach ya ligi kuu. Ligi kuu ni subjective games. Knockout games zinaitwa objective games. Na mara nyingi Simba imekuwa ikistruggle kwenye objective games, hasa zinazoitwa knockout. Kwa hiyo nafikiri coach Atakuwa na approach tofauti. Kuna wakati hata inaweza isicheze mpira wa kuvutia, lakini itahitaji ipate matokeo. Kuna wakati pia lineup inaweza ikabadilika timu ili iweze kupata matokeo. So to me naiona ni game ngumu, game nzuri, approach itabadilika, muhimu matokeo yapatikane. And then ukiingia group stages ni sehemu ambapo sasa unaweza kaenda kubadilika, kwa sababu kuna nafasi ya pili ya kujiuliza.
UBA TV, excellence is our signature.